Katika halmashauri ya wilaya ya Mbulu mkoa wa Manyara, ambapo uongozi wa kanisa la TAG chini ya Askofu Mkuu Dr. Barnabas Weston Mtokambali na kuja hapa na kuweka wakfu shule nzuri ya msingi, shule ya msingi Gideru, mahali ambako kulikuwa hakuna shule, lakini kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God chini ya Baba Askofu Dr. Barnabas Mtokambali leo wamekuja kuzindua shule hii ambayo sasa hivi ina wanafunzi 114. Iliwalazimu wanafunzi wa bonde hili kusafiri umbali mrefu kwenda kufuata elimu, ni zaidi ya kilomita 70 walikuwa wanaenda kutafuta elimu. Hebu tazama namna mapokezi yalivyofanyika na wanafunzi wa shule hii wakiongoza kumpokea Baba Askofu.
Naomba wachungaji mliofika kwenye viwanja hivi mkae kwa itifaki kwa ajili ya kumpokea mgeni rasmi.
Baada ya kuwasili mgeni rasmi Askofu Mkuu wa Kanisa Zuri la TAG na mwenyekiti wa Baraza la Makanisa ya Kipentekosti Dr. Barnabas Mtokambali, akisoma risala, askofu wa jimbo la Mbulu Anania Bombo amesema kanisa limeongoza uchimbaji wa visima vya maji na kisha ujenzi wa shule na kuajiri walimu, ambapo hayo yamefanyika kwa shabaha ya kuhakikisha jamii ya Wahadzabe na Wadatoga wanapata elimu inayostahili.
Tunafahamu kuwa kazi hii ni wajibu wa serikali, lakini kanisa limeamua kushirikiana na serikali ili kurahisisha upatikanaji wa elimu katika maeneo haya. Hadi sasa shule zote zina jumla ya wanafunzi 1097 na walimu kwa ujumla wako 41 wa ngazi mbalimbali.
Kwa upande wake, Askofu Mkuu Dr. Mtokambali ametoa wito kwa wazazi kuwapeleka watoto katika shule ya msingi Gideru na kutoa ushirikiano kwa walimu, ambapo shule hiyo ina uwezo wa kutoa elimu kwa wanafunzi 450 ikiwa na vyumba 9 vya madarasa, ofisi, bwalo la chakula, maliwato zenye hadhi ya kutumiwa na wanadamu, nyumba 2 za walimu, kanisa na nyumba ya mchungaji.
Jamani, piga makofi kwa wazazi wa Gideru.
Ala sage tindia ga ba heda fakidar.
Sasa nachoomba, shule ina njaa, haijashiba watoto.
Gidi aga sai da mus. Shule gwanda jalod. Ni gwalan wa badibek.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo wazazi, leteni watoto wasome hapa,
Kwa hiyo wasasa yani dibu kwasa mabahiji.
na watapata maadili mema
Dibu ke ka jami'a smuchi.
na watapata elimu bora.
Kwa hiyo ke kwanya elimu ide mi.
Sambamba na hayo, likanenwa neno la uzima na mkurugenzi wa umisheni Dr. Ole na kushuhudiwa watu zaidi ya 45 akimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Haijalishi ni dhambi za kuua, haijalishi ni dhambi za
Baadaye Askofu Mkuu wa Kanisa Zuri la TAG na mwenyekiti wa Umoja wa Makanisa ya Kipentekosti akaongoza viongozi wa serikali na wa kanisa kuweka wakfu shule hiyo na kisha kuizindua.
Kwa mamlaka niliyopewa kama askofu mkuu wa kanisa zuri la TAG na kama mtumishi wa Injili ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu, sasa naizindua shule hii ya msingi ya Gideru katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, Utatu mmoja, kwa utukufu wake. Amen.
Baada ya uzinduzi wa shule ya msingi Gideru, mwalimu mkuu wa shule hiyo Peter Nedula ameahidi ubora wa elimu shuleni hapo. Huu ni utekelezaji wa mpango mkakati wa pili wa kanisa kwa jamii ya Wakatoga ambao ni wafugaji na Wahadzabe ambao ni wawindaji.